Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado samani Mandala. Naam, na hii leo kwa kiduchu tu katika himizo letu, fungua nami katika kitabu cha Zaburi 68, kwa nasoma tu mstari mmoja, Zaburi 68 mstari wa kwanza, Psalm 68, Psalm 68 chapter, of course chapter 68 verse 1. Biblia yasema vipi? Fungua pamoja nami pale. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo asubuhi hii. Naam, Biblia yasema kwa Kiswahili kwamba Mungu ainuke na adui zake watawanyike, wanaomchukia wakimbie mbali naye. Asubuhi ya leo nilikuwa nahisi tu liwe ni kama ombi, liwe ni kama himizo vile vile, kwamba tumwambie tu Bwana akapate kuinuka. Na mkisoma kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi, yasema kwamba O Lord arise, his enemies be scattered. May his enemies be scattered. The enemies of the Lord, maadui wa Mungu. Unajua wakati ambapo wewe unajiona una adui, hata Mungu ana maadui zake. Kuna watu ambao wanamchukia, kuna watu ambao wanachukia Mungu. Kwa mfano natumia tu mfano ambao labda utanielewa vizuri. Ukiwa na gari, umeenda umeweka gari lako parking, alafu mtu atokee kule anayekuchukia, kuna uwezekano either amue kugonga tu hiyo gari ama gwaragware tu hiyo gari, anachorachora tu kuharibu kwa sababu anakuchukia. Kwa hivyo nasi pia upate kuangalia watu ambao, maana Biblia inasema, kuna pale inasema kwamba kadri ulivyomtendea huyo basi ulinitendea mimi, ulivyomtendea huyo mwenzenu basi ulinitendea mimi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo unapotenda maovu kwa watu wa Mungu basi ni Mungu unamtendea. Kwa hivyo automatically una qualify kuwa adui wa Mungu, maana unafanya kitu ambacho ni chukizo mbele zake. Naam, katika mfano wakati kama huu, wakati ambapo nchi ya Kenya twafika mahali twapitisha sheria ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Unajua tulipata kutambua kwamba Sodoma na Gomora haikuharibiwa na kumalizwa na kuangamia kwa sababu walitenda dhambi. Achana dhambi, kwa sababu walifanya homosexual na kadhalika, hizo zote zenye ambazo zinapitishwa nchini, kwa sababu hizo si dhambi, ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anazichukia. Kwa hivyo imagine unafanya kitu ambacho Mungu anachukia. No wonder ukiangalia siku za sasa talaka imejaa hata kanisani. Pata mhubiri, na si wote, mhubiri mmoja anachafua jina la wahubiri, anatoka hapa anaacha mke huyu, anaacha mme huyu, anaolewa na yule mwingine, na saa hizo walipoona alisema till death, akafanya hiyo agano, lakini hafuati hiyo agano. Anafika mahali tu anataka kufanya vile ambavyo anajisikia, vile ambavyo anaona ni sawa. Kwa hiyo basi unapata kwamba hatufuati yale maagano ambayo tuliyaweka kwa sababu labda kwa sababu ya ndoa, na ndipo sababu tutafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele zake Mungu. Unapata watu ambao kwa mfano unapata kuna vitu ambavyo Mungu hapendi. Kwa mfano kwa Biblia imeandikwa tu vizuri kwamba Mungu anachukia talaka, lakini ndio hiyo twafanya, ndio hiyo tuna encourage. Of course kuna pahala ambapo of course kiwanadamu anasema, hata Biblia inasema kwa sababu ya usherati na kadhalika iliruhusu, kuna kaliwe, lakini hata kama kuna liwe Mungu anaichukia. Lakini hiyo ndio imetujaa. Mungu aturehemu. Tufanye vitu ambavyo ni chukizo mbele zake Mungu. Na sasa kutoka kule tumeanza kuamua wanaume waoane, wanawake waoane. Yaani ndio sheria tunapitisha nchini Kenya kwa wakati kama huu. O Lord arise, all your enemies be scattered. Mipango yote ya shetani kinyume na taifa hili tunakemea kwamba Mungu ainuke, wote waliohusika Mungu mwenyewe ainuka washughulikie. Na hiki tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, maana si tabia njema, si kitu chema. Wakati watu ambao wanafanya ushoga wanaanza kujiweka peupe tu, peupe tu, si makusudi ya Mungu. Ruhusu niseme hivi, si makusudi ya Mungu. Mungu hakusudia iwe hivyo. Na imagine katika boys schools, katika girls schools, Itafika mahali unajua labda vitu kama vilikuwa katika zile cell za wanaume wanawake, hauwezi wachanganya, lakini basi napoangalia hivi, je, kizazi chetu hapa mbele itakuwaje? Na ndiposa naomba nikisema, Oh Lord arise, may your enemies be scattered. We scatter them by fire in Jesus name. Wherever they are, waliohusika wote, njama hizo zote. Mungu anaona usiku kama mchana. Hata kama yalipangwa usiku, yalipangwa whatever, tunakataa mipango hiyo yote. We are canceling every evil plan, every evil agenda against this country in Jesus name. Nikiombea watoto wetu, Mungu awalinde, wasijipate kwa vitendo vya ajabu ajabu. Ati mimi nilizaliwa na hisia za mwanaume mwanaume. Hey, nakumbuka rais wa nchi jirani alifika mahali akaongea kitu ambacho kinakaa vibaya, lakini alisema ili niruhusu sheria kama hii nchini. Alikuwa ni rais wa Uganda, Mheshimiwa Museveni, akasema ili aruhusu katika nchi yake, alisema wakichukua wanaume wawili wawekwe kwa room moja na baadaye wapate mtoto, basi ataruhusu. Kumaanisha kwamba in short ameweka msimamo mkali. Nili hali si tunaipitisha. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, Victor, hiki kitu kilitokea wapi? Kuanzia hizo mahakama zingine tulishtukia tuko Supreme Court. Na of course ilianzishwa kitambo, lakini ndio hiyo imepanda tu pole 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 pole, tumeshtukia pap, ghafla bin vu. Mungu tusaidie. Oh Lord arise, may your enemies be scattered. Oh Lord arise, may that be our prayer this morning, kwamba Mungu ainuke na wote ambao ni maadui zake wakuwe scattered in the name of Jesus Christ. Maana ni maandiko hayo. Oh Lord arise. Na si labda kwa hilo tu, pia katika maisha yetu kuna watu ambao hawataki tu mazuri, watu ambao wanapanga njama kinyume na kanisa, wanapanga njama kinyume na familia na ndoa zetu. Mtu anakuona tuko na ndoa yako vizuri, anakuchukia. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Ai, huyu ni kama anachukia Mungu. Kwa hivyo amekuwa adui ya Mungu. Oh Lord arise, may your enemies be scattered in Jesus name. Yeyote yule ambaye anachukia ndugu yake, anapanga maovu, oh God arise and all your enemies be scattered at this morning in Jesus name. Mungu ainuke, mpendwa msikilizaji, atupiganie, atushindanie kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ndiye kimbilio letu. Baba, twakushukuru. Naomba asubuhi ya leo, God, may you arise. Arise in our families, arise in our country, arise in your church, arise in us, O Lord, that your enemies may be scattered in Jesus name. Asante Yesu kwa kunaweza, kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo nikisema, O Lord arise, may all your enemies be scattered in Jesus name. Amen. Shalom kwenye Himizo na VMM. Mungu akutende wema. Amen. Naam, nashukuru sana kwa kuwe kuzidi kwa pamoja nami. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na katika yote hakikisha kwamba hujaondoka pasipo kusubscribe. Hakikisha kwamba umesubscribe. Pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Niwapo na lolote la kunijuza, semezana nami, kunitia moyo, hiyo ndio nambari yangu. Pia unaweza nipa support yako ukihitaji, kwa kupenda kwako. Mungu akutende wema. Ni 0722 24 39 49. Nambari hiyo yangu ni 0722 24 39 49. Semezana nami na Mungu akutende wema. Na kama vile nikujuza, usipige simu very late in the night. Ipo tu hiyo ni nambari ambayo nimekupa, wasipeani kila wakati, lakini nimekupa tu ili kama una lolote ambalo la kusukuma mbetia, kama kwa hali hahitaji msaada, tusemezane, feel free, tusemezane, nipo hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo basi 0722 24 39 49, 0722 24 3949. My personal line ndio hiyo. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na katika yote, may Jehovah Lord arise, Jehovah God arise, and all his enemies be scattered. All your enemies be scattered in Jesus name. Mungu atupiganie katika hali zote. Najua kwamba vita si vyetu bali ni vyake, na yeyote ambaye ako kinyume nawe, ako kinyume na kazi yako, Ako kinyume na promotion yako, ako kinyume na ndoa yako, ako kinyume na biashara yako, ako kinyume na huduma ndani mwako, kinyume na kanisa. O Lord, arise. May all your enemies be scattered. I scatter every evil agenda. I scatter every evil plan against you, against our lives, in Jesus' name. I scatter every evil agenda against our country, in Jesus' name. That Lord arise. May your enemies be scattered in Jesus' name. Victor Mandala, ukipenda VMM, tunaweza kazidi kuomba, endelea kuomba na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, kuna neno subscribe hapa chini. Ukimaliza subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu kuna hapa chini pale pa kuweka comment. Kama ni wewe uko pamoja nami pale tunaposema Mungu ainuke, akapata basi wale maadui zake wote wakatawanyike. Bila shaka kama ni mmoja wasema tu amen, aweke comment yoyote pale, semezana pale na Mungu akutende wema wakati huu. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana. O Lord, arise and may your enemies be scattered. I scatter them all in Jesus' name. Amen. Shalom, Victor Mandala, nawapenda na upendo wa Kristo. Bye bye.